Chama cha madaktari na wataalamu wa dawa Kenya KMPDU kimepinga utekelezaji wa sheria mpya ya bima ya afya ya jamii SHIF. Chama hicho kinasema kuwa sheria hiyo itawaathiri wafanyikazi wa umma kwa kuzuia upatikanaji wao wa huduma ya afya na pia itavunja mkataba wao uliotiwa sahihi mwaka 2011. Abigail Wanjala na taarifa hiyo kwa urefu.
Chini ya mwezi mmoja tu baada ya rais kuidhinisha sheria ya bima ya afya ya jamii, sheria hiyo ilikutana na upinzani wa madaktari ambao watakuwa muhimu katika kufanikisha mpango huu. Walipinga hatua hii wakisema kuwa utekelezaji wake utavunja kifungu 43 cha katiba ambayo ni kinyume na makubaliano yao ya mwaka 2011 wafanyakazi wa umma. Shirika la KMPDU sasa limetoa swala kuhusu kifungu cha kale kilichowatetea ambayo ikilinganishwa na sheria ya sasa madaktari watanyimwa haki zaidi ikijumuishwa na wafanyikazi wa umma kadri ya 500,000 na watu zaidi ya milioni 3.
That means if you are paying 1700, you're going to pay 5,000 in all the hospitals. And that's why we are saying this must change. There's a gross injustice and a breach of our duly signed collective bargaining agreements on the provisions of the comprehensive cover.
KMPDU ilishtumu kamati ya afya ya bunge kwa kupuuza mapendekezo yaliyowasilishwa nao wakati wa kushirikisha maoni ya umma kwenye mswada huu, wakisema mapendekezo yalitaka angalau kipindi cha mpito cha mwaka mmoja. Chama cha madaktari pia kilipinga kifungu kinachohitaji Wakenya wasio na mishahara kulipa bima zao kwa mwaka mzima, huku wakisema utakuwa mzigo kwa Wakenya wasio na ajira.
We will say a discriminations on the informal sector. And why we are saying this, that is in this bill that says that all the informal sector employees, those who are in the informal sector, who are not salaried, will have to contribute their premiums annually upfront. The government doesn't trust its own people to make sure that they all pay even if they don't have.
Solidarity forever.
Licha ya bima ya afya ya jamii SHIF kutarajiwa kusimamia bima ya afya NHIF, KMPDU yapinga hatua hii kwa sababu za uvunjaji wa haki ya wafanyakazi wa umma, ufupi wa kipindi cha mpito, malipo ya ada ya bima kwa watu wasio na mishahara, kutotilia maanani mapendekezo ya shirika hilo na uvunjaji wa vifungo vya katiba. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Abigail Wanjala.